Machi 8, 2017 jijini Dar es Salaam imenyesha mvua kubwa na kusababisha mafuriko kwenye baadhi ya maeneo ya jiji ambayo yana shida kubwa kwenye upitishaji wa maji mengi. Ayo TV imefika katika mtaa Jangwani ambako mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Ima amefariki dunia baada ya kuzidiwa na nguvu ya maji. Leo maeneo mengi ya jiji la Dar es Salaam mvua kubwa imenyesha ambayo ilichukua masaa kadhaa na kusimama, lakini madhara yake yamekuwa makubwa zaidi kwenye mto Jangwani ambao unakusanya maji mengi kutoka katika maeneo mbalimbali ya jiji. Mto Jangwani hutuamisha maji mengi na kufanya yahame na kuingia katika makazi ya watu mpaka barabarani na maeneo mengine yaliyoathirika ni pale yanapoegeshwa magari yaendayo kasi jijini Dar es Salaam na barabara ya Morogoro inayotoka Faya kwenda Magomeni baada ya maji kufika katika maeneo hayo.
Huko kulia huko.
Kule nyuma.
Kwenye maji kama ushazifanya
Kuelekea eneo la kwenda kuwaokoa ndugu zetu ambao wamejikuta kwa namna moja au nyingine wakiwa katikati ya eneo hili ambayo ina mafuriko, bonde la Msimbazi, maeneo haya ya Jangwani. Na ukiangalia kwa utaalamu kabisa, mtazamaji na mfuatiliaji wa Bongo TV utagundua ipo kamba ambayo inaonyesha kwamba popote wanapokwenda wanaweza kwenda kwa namna ambayo kuvuka lazima watakuta kuna namna ambayo itakuwa inawavusha katika njia moja na hapo wanaweza kupita na kuwarudisha mara wanawarudisha katika eneo hili. Hawa ni waokoaji wakiwa ndani ya kifaa maalum fiber boat wakiwa wanatekeleza zoezi la uokoaji. Tutajua ni kipi ambacho kinafanya wananchi kuelekea katika eneo hili. Kipo kifaa kingine ambacho kinahitajika, ndio hapa kinatakiwa kushushwa, kinajulikana kwa jina la stretcher. Tayari bila shaka huu ni mwili wa mtu tayari, anasema binadamu huyu hapa. Mfuatiliaji wa Bongo TV.
Kuokoa mtu bado
Bado
hao
moja, namba moja.
ni mtu,
Hii kamba muivute, hii kamba muivute, hii kamba mvute.
Kanga
Hapo zile nini zile hamna zile.
Kuna defender anakuja hapo. Pelekeni juu kwanza.
Angalia. Piga chini, piga chini.
Funulia angalie.
Unamjua?
Kuna mwingine uko naye?
Kuna ndugu yake mwingine apande.
Kuna ndugu yake tena. Kuna ndugu yake.
Cheka. Wewe cheka. Wewe cheka.
Huyu hapa mwingine.
Wewe cheka.
Huyu hapa mwingine. Mwingine huyo hapo.
Huyu hapo. Soja. Huyu hapo. Soja. Huyu hapo pia hapo.
Wacheka wanaenda. Hawa hapa shapanda hapa. Wameingia wawili.
Kuja mpande nipande.
Huyu ni nani bwana? Eti.
Mamdogo. Na mie pia naomba nipande jamani.
Ayo TV imempata shuhuda kutoka maeneo ya Jangwani ambaye anaishi katika eneo hilo, ambaye ameeleza kwa jinsi gani ameweza kushuhudia tukio la kusombwa na maji kwa mtu ambaye amefariki dunia katika eneo hilo.
Kwa jina naitwa Juma Hamisi, kwa jina maarufu ya mtaani wananiita Sharobaro. Hali maarufu ya kwamba hapa Jangwani bwana, leo asubuhi sisi tumeamka, mvua kali imenyesha usiku. Baada ya kuamka asubuhi majira kama ya saa 4 tumeona daraja likijaa hapo, limejaa kweli kweli. Mara baada ya dakika kadhaa maji yakaanza kuingia kwenye majumbani. Yamevyoingia majumbani mwetu humo, watu wakaanza kuokoa vitu, wameokoa vitu, wamemaliza kuokoa vitu, tunaona maji yanajaa mpaka barabarani huku. Na sio hivyo tu, yani kwa masikitiko tulionayo hapa, tumefiwa na ndugu yetu hapa, ni kijana mwenzetu tulikuwa naye hapa Jangwani, na anajulikana tu kuanzia wenyekiti hadi vijana wote wanamjua. Labda kwa lingine nasema kwa hili lilotokea hapa, tunaombeni msaada kwa wote wanaoliona hapa.
Alifariki anaitwa nani?
Ya, huyu jamaa alikuwa anaitwa nani?
Alofariki anaitwa Ima.
Emmanuel nani?
Kwa ubini wa babake simfahamu, lakini kwa mtaani tulikuwa tunamjua Ima, maana ni mzaliwa wa Arusha.
Anafanya kazi gani? Anafanya kazi gani?
Alikuwa anajishughulisha na yani anafanya fanya kazi za humu humu Jangwani tu.
Sasa wakati anaenda kuingia paka na anachukuliwa na maji, alikuwa kwenye hali gani?
Alikuwa anafuata machupa. Alikuwa anafuata kuokota machupa, sasa maji yakamshinda nguvu, yakampiga, kabidi akaingia kwenye vichaka hivyo. Akashindwa jinsi ya kutoka.
Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi, endelea kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia Millard Ayo kuweza kuzipata taarifa zote ambazo zinatufikia kila baada ya saa moja kwenye YouTube ya Millard Ayo. Lakini pia usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel ya Millard Ayo kuweza kuzipata mpya zote na kubwa za kila siku. Hii ni Ayo TV Update.